Sura mpya, anaondoa habari ya kale, anaweka habari mpya kwenye maisha ya kwako. Na sisi tuliwahi kuwa kama wewe, haujawa wa kwanza wewe kufanya unayofanya.
Amina.
Walikuwepo wameenda, na wewe utapita kwenye njia wanayoiendea na wengine.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mganga mmoja kwenye kijiji fulani ameendelea kuwatesa wananchi kwenye huo mtaa, akiamua jambo basi hamna ambaye anaweza akapinga kauli yake. Sasa imefika wakati wanakijiji wamechoka. Siku moja yule mganga, wanakijiji wameamua kumtafutia namna ya kushughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema wazi ya kwamba mwisho wa ubaya ni aibu, lakini anaheri yeye ambaye amekubali kumwinulia macho yake Jehova. Anaheri yule mama ambaye amekubali kuyaacha maisha yake kwa Yesu aliye hai. Huyu mganga kwenye hichi kijiji anawatesa watu kwa madawa, anawasumbua, anawanyanyasa. Yaani inafika mahali watu wamemchoka. Vijana wakaamua, "O jamani, hivi huyu mzee kweli anaweza kaendelea kutuchezea akili namna hii?" Wakasema hapana, hebu tumtafutie mbinu. Siku moja yule mganga ameenda porini kuchimba dawa, ameenda akabanwa na haja, amejisaidia hakufikia, amerudi zake, anaendelea kuchimba dawa. Vijana wakaenda wakabeba ule uchafu wakapeleka mlangoni kwake, wakatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mganga ametoka alikotoka, anakuta kinyesi mlangoni kwake, anasema hivi, hawa watu kwenye huu mtaa wameanza kunichezea, wamenisahau eh? Ngoja niwaonyeshe. Akachukua ule uchafu akaingia nao ndani, aanze kuutengeneza. Sikiliza, watu wakifika mahali wamechoka, akili yako ya uganga haitaweza kushughulika nao. Unaelewa? Watu wakichoka na tabia yako, itafika mahali ambapo wataweza kudili na wewe, hata kama ni mchawi, wataweza kukushughulikia mahali ambapo akili zao zimefika mahali zikasema basi, manyanyaso basi. Wamebeba uchafu wameweka mlangoni, na yeye ameubeba ule uchafu ameingia nao ndani, anasema hawa wanakijiji wameanza kunitania, ngoja niwanyooshe. Kumbe bana ni uchafu wake yeye mwenyewe, naye hana habari. Akaanza kutupia dawa aliyetia hapa mlangoni. Alifanya nini? Anasema aliyeweka uchafu mlangoni kwangu ninamtamkia. Anatamka, aelewi ni kinyesi chake mwenyewe, avimbe eh? Asiende tena haja, ajisikie kwenda chooni, lakini akienda chooni hamna kitu. Utakutana nayo mazingira, umekimbia sebuleni, unaenda chooni, unafungua mkanda, unashuka, hamna kitu. Ametamka, ametamka, amemaliza. Ghafla kuna kitu kikatokea pale kwenye ule uchafu, kikazunguka, kikazunguka, kikazunguka. Mganga anashangaa, mbona kiondoki? Mbona kinabaki hapa hapa? Haelewi, ni uchafu wake yeye mwenyewe. Sasa nimekwambia, nenda kwa aliyetita mlango.